Nishamwambia siku nyingi kale kazi mwenzangu kaweka pembeni.
Kazee kapi tena?
Kaonyango.
Yaani yule ni mzee mwenzako?
Sasa yule
Mnalingana? Yaani kwamba mnalingana, wewe mzee unalingana na Onyango.
bwana Onyango kishachoka bwana. Onyango yuko hoi.
Yuko hoi.
Kasababisha mambo pale.
Kwa Onyango na wewe nani mkubwa sasa?
Kidogo ananifuata kama kijana mwenzangu.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Mimi na 71.
Sasa Onyango anakaribia 71.
Yule bwana muongo ana 60 yule.
Ana 60.
Kabisa.
Onyango ana 60.
Hataki kusema ukweli.
Lakini wewe tunaambiwa na miaka 26.
Sio unajua wazee wa Kenya uongo usajili tu ule.
Ule usajili, maneno ya usajili tu yale.
Ndio, kwani atasema ukweli bwana? Unakumbuka mimi nilipoanza JKT tulikuwa tunaletewa fomu bwana jaza. Alafu baadaye nikamaliza nikiema jeshini. Kawa napiga vita ambia ja, usiongeze umri. Wakati kuna usiongeze umri, shusha umri. Sasa unakubali tu ili kibarua kiendee.
Mambo ya. Kwa hiyo ukimwangalia yule kwenye level zako unamwona wastani wake 60.
Ni kweli, ni kweli umri ameshaenda mtu mzima yule atakiwa apumzika.
Umri wa mstaafu.
Anajitahidi sana kugangamala. Yaani ile inaitwa kugangamala.
Anaganga mara.
Anagangamala.
Lakini wenyewe unamwamini, unamwona ni beki kisiki kweli kweli. Half man half iron, nusu chuma nusu mtu.
Kwa maana hiyo ni sahihi, lakini sasa kuna mahali amefeli pale, unaona amesababisha ajali. Hii ajali hujaiona bwana?
Kwa mzee tunaona na baiskeli hapa. Safari hii imeanzia wapi mpaka Benjamin Mkapa?
Ndio, ni kweli. Oh, nashukuru sana. Mimi kwanza naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambi ni noma. Nikisema kitambi ni noma hawana kwamba labda na kitambi, manake kitambi changu hakipatikani kwa kazi ngumu ambayo naifanya hii. Manake nakiogopa noma. Je, ningekuwa na kitambi nitaweza kusafiri kilomita nyingi kama hizo za kutoka Arusha Kigoma, Dar es Salaam Mwanza, Arusha, Dar es Salaam Lindi na Liendele, inaitwa Nanganga. Watoka Nanganga inaenda na Ndagala. Na Ndagala inaenda Ruangwa. Yaani kule kwa ile timu yetu inaita ya nini ile? Namungo FC. Naingia mpaka uwanjani mwao, majengo unasikuta kuandikwa karibu uwanja wa
Majaliwa.
Majaliwa.
Kwa hiyo hauna wasiwasi.
Na wasiwasi wote nimemove kule kwa basikeli hii.
Na hapa safari hii imeanzia wapi mpaka kuja
Safari hii imeanzia rasmi kabisa Arusha, nikaenda Mwanza.
hapa? Ulienda Mwanza.
Nikufika Mwanza nikaanza Mwanza direct mpaka hapa.
Mwanza mpaka hapa.
Ndio.
Umetumia takriban siku ngapi?
Nimetumia takriban siku 13 nikiwa njiani.
Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Ndio. Haina maana huwa nakwenda through siku moja moja kwa moja, hapana. Nisiwe muongo. Ndio.
Na sasa umeshafika Dar es Salaam. Unakwenda kushuhudia timu yako unaipenda zaidi. Matumaini yako yako namna gani mzee wangu?
Kwanza ningetaka ukumbuke tukio ambalo tulifanya siku ile. Mimi na wewe sijui ulikuwepo wewe, lakini miradi yayo ilikuwepo. Kule Kigoma.
Okay, yeah.
Ulikuwepo?
Hapana, sikuwepo.
Basi watakuwa mashuhuda wao. Mimi huwa sionji mboga jikoni. Mpaka zetu mezani pale. Mpaka zetu mezani zinapikwa zote na mama aleta pale make mnakula hadharani. Kwa hiyo bwana, hili jambo huwa nalifanya live, nikikwambia nimetoka mahali na kwenda mahali ni kweli tupu. Na lazima nifike kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Timu yako leo una matumaini nayo kiasi gani?
Timu yangu mimi na matumaini ya wanasema 100%, lakini mimi nimeongeza 100 kwa 200.
Kwa nini 100 kwa 200?
Nasema 100 kwa 200 kwa maana kwamba kama uliweza kumpiga mtu, yani kumtisha mtu nyumbani kwake na akatishika, akakubali, akapigwa. Sasa leo anakujaje kukupiga nyumbani kwako? Haiwezekani bwana. Ndio nasema mimi nilikuwa nasema tumpige goli 5 ile iwe rekodi, kama watani wetu walibahatika siku ile kumkuta yule bwana alipigwa 7, basi 2 jumlisha 5.
Kwa wale walibahatisha wale.
Watani wangu walibahatisha ndio. Sasa walikutana na wale jamaa walikuwa wagonjwa wagonjwa.
Kwamba walikuwa wagonjwa vipi bwana? Horoya walikuwa
Oroesi chochote wale mabwana jina tu, sio wale wa zamani.
swala wa zamani.
Sio wale wa zamani.
Kwa wewe unaamini kwamba ziwe 5 basi yani.
Unajua ziwe 5 jumlisha 2 ambazo wanakuja nazo, wanazo mgongoni.
Wanazo mgongoni.
Kwa hiyo jumlisha.
Wanajua kabisa kwamba Nigeria kule tumetoka na 2.
Ndio sasa hapo unaongeza mzigo wa 5.
Kwa hapa
Ngumi 7 ya kwa wiki.
shughuli inaenda. Kwa nafasi ya nusu finali sasa unaiona.
Kwa kweli nisibweteke sana, lakini nitakiwa wasema bora 90 minuti mpira dakika 90, ila anasema dakika 90 zizae matunda.
Dakika 90 za matunda.
Haizuru huu ni mimi utabiri tu, lakini lengo langu dakika 90 zizae matunda.
Pengine mkifanikiwa kwenda nusu finali, tunaweza kusema kwamba ukawa mwaka wako wa furaha zaidi kwa timu yako Yanga Afrika tofauti na miaka mingine, au kuna mwaka uliwahi kufurahi zaidi?
Kwa sababu pale ndio huu mwaka tutafurahi zaidi kwa sababu kuna makombe mengine yanaita wenzake njoo njoo. Moja ya kombe linaloitwa ndo hilo. Ligi nataka tuanze by step.
Yanaitana.
Yanaitana njoo njoo, tukishachukua hilo tunaliweka, tunaweza kulitafuta sasa la top hii ambayo mzee wetu alitereza ameangukia pua hapa.
Mnaanza kulitafuta na hili.
Mtani wetu tutafuta hiyo, hii tunaliweka kabatini.
Lakini mnaanza na hili kwanza linakuja hili.
Tunaenda kwa historia. Na mama anasema atakuja kushuhudia rasmi kwamba je, historia inawekwa? Na mimi nasema nimekuja mzee, kitambi ni noma. Niko hapa.
Na umekuja kweli unataka kuweka historia sawa na wengine.
Tutashuhudia. Nakwambia itakuwa kama vile tunasukuma mlango, ule mlango mgumu unasukuma na kidole kidogo, unaingia chumbani.
Wale nusu finali.
Chali. Finali hao. Jamaa anasema oh, imekuwa hivi. Hapana, ni jitihada, usajili mzuri.
Wenzenu wameenda mara nyingi, alafu ni kama nyewe mmekuja tu ghafla pepe mmepitiliza.
Lakini sasa wameenda mara nyingi wamefanya nini?
Lakini si mmejifunza kutoka kwao?
Historia gani wameweka sasa? Sisi ndio tunaweka historia zaidi ya wao, ndio.
Hivi sio kwamba wao wamejifunza, yaani kwamba sio kwamba nyie wao leo walivyokuwa wanaenda robo finali mkawa mnajifunza kutoka kwao.
Sisi hatujifunzi kutoka kwao, sisi tunatenda jambo kamili kwa sababu wao wanamalizia karobo. Sisi tunataka tumalize kitu kizima.
Nyie
Kwa hiyo ina maana wao wanatakiwa wafanye learning, wanajifunza kutoka kwetu sasa kwamba sisi tukianza jambo tulimaliza.
kwa wao inabidi waanze sasa. Kwa saizi wamepunguza pressure, waanze kushika kalamu na madaftari.
Ndio sana kutoka kwa sisi.
Wajifunze kujenga.
Kwa sababu sisi tunafanya true from kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Bwana, neno lako la mwisho mzee wangu.
Kwa live. Neno langu la mwisho nasema kwanza sina budi kumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru viongozi, aidha jopo lote la Yanga kuanzia mdhamini wetu mzee JSM na wenzake. Engineer, rais wetu wa klabu yetu ya Yanga, Hersi Engineer, tunataka waendelee na moyo huu huu kuitengeneza timu na kupata ushindi mzuri.
Mmeanza
Lakini pia naomba wana Yanga wote, wananchi wote, hata majirani wana Msimbazi, usiogope, unaweza kubadilisha jezi tu ukaja, huwezi kuonekana.
na ruhusu
Wanaruhusu kuvaa jezi hata kama Msimbazi, kwa tutajua bwana, waje tu washuhudie kitu kinachotengenezwa hapa.
ili wapate nao burudani.
Ndio mtu anavishwa mzigo.
Shukrani sana.
Tushukuru sana. Wala.